Sasa kuna wale ambao ni tatizo. Yuko mmoja ameomba tani 7,000. Kiwanda kinaitwa Maisha Bottles and Beverages Limited. Wakasema kiko Mbeya, wakaenda kutafuta, hakuna kiwanda. Wakaenda mahali pengine wakakitafuta. Kwa hiyo kiwanda hakipo, ni kiwanda hewa. Yaani kiwanda hiki hakipo popote nchini. Ni kama wafanyakazi hewa, kumbe sikujua na tuna viwanda hewa na mengine mengi. Ninajaribu kuzungumza hivi, ndugu zangu wafanyabiashara, muelewe kwamba mna wajibu wa kuisaidia serikali ilifanye kazi vizuri. Kuna kiwanda ambacho bado ujenzi wa kiwanda haujakamilika, lakini waliomba hapa tani 500,000. Kuna kiwanda ambacho bakaa ya sukari inayozidi mahitaji yao ya mwaka. Hawa wote wataandikiwa barua, na hawa ndio wanachelewesha hawa waaminifu wengine. Mnakaa mnasumbuliwa, mnalipa, lakini amehangaika mno, amenifuata mpaka hata Chato sikumuona, na nilijua na shida gani, nilikuwa nasubiri hii ripoti, na yeye angekuwa amefoji huku ningemtaja hivyo hivyo, lakini kumbe mtu mtakatifu mwema ameletelezwa matatizo na wafanyabiashara wenye tamaa. Sasa hii iwe challenge kwenu ndugu zangu wafanyabiashara, kwamba kuna mambo mengine mnayaleteleza ninyi. Mungeweza mkakaa mkakubaliana kwamba sisi tunahitaji industrial sugar kiasi hiki, mkakubaliana, mkaagiza, mkaenda tena, isikae hata bandarini, mkaipitiliza tu. Lakini kwa mtindo huu wa wafanyabiashara, production yenu inakuwa very expensive, kwa sababu wapo wanaoamua kuwachelewesha. Sisi hatuna shida ya kuwachelewesha,